Na kubadilishana mawazo, wameazimia yafuatayo. Kwanza, ikhtilafu matali'i al-ahilla min al-umuri allati ulimat bidharura hissan wa aqla wa lam yakhtalif fiha ahadun. Kukhtalifiana matali ya mwezi mwandamo ni katika mambo ambayo yanajulikana kwa dharura. Dharura ya Kiswahili na dharura ya Kiarabu ni tofauti. Waarabu wakisema dharura, maana yake ni kitu ambacho hakihitaji utafiti, ni cheupe, kiko wazi, kinaeleweka tu mara moja. Kwanza wamekubaliana kwenye hilo. Pili, wakubaliana kwamba masala ya kuzingatia kukhtalifiana machimbuko na kukosekana kukhtalifiana ni katika masala ya kifikra ambayo ijtihadi ndani yake ina uwanja mpana, na kukhtalifiana ndani yake kunatuka kwa wale ambao mimman lahumu sha'nu fil ilmi wad-dini, kwa wale ambao ni la kwao jambo la elimu na dini. Wa huwa min ikhtilafi sair, ni katika kukhtalifiana ambako kupo kunawezekana. Waqad ikhtalafa ahlul ilmi fi hadhihi almas'ala ala qawlain, wamekhtalifiana watu wa ilmu katika masala haya kwenye kauli mbili. Faminhum man ra'a i'tibara ikhtilafi almatali wa minhum man lam yara i'tibarihi wa minhum man lam yara i'tibarahu. Katika wao kuna ambao wanaona kukhtalifiana machimbuko, na katika wao kuna ambao hakuona kuzingatia kukhtalifiana machimbuko. Wastadalla kullu fariqin biadillati, na kikatoa dalili kila kikundi kwa dalili zake. Sasa wanamalizia kusema wa inda bahathi hadhihi almas'ala fi majlis alhay'a, na wakati wa kupekua mas'ala haya katika kile kikao cha mashekhe cha baraza la maulama la mashekhe, wakati wa kupekua na kwa kuzingatia mazingatio mbalimbali ambayo kile kikao kimeyaona, wanasema waqad madha ala dhuhuri hadha dini muddatu 14 qarnan wala na'lamu fiha fatratan jara fiha tauhidu a'yadi islamiyatin ala ru'yatin wahida. Asema hakuna, asema zimepita katika dini hii karne 14, karne 14, miaka 1400, asema imepita. Katika miaka yote 1400 asema hatujapata kuona kitambo hata kimoja ambacho eti idi ya Kiislamu imekuwa moja kwa sababu watu wameona mwezi mara moja dunia nzima. Kwa muda wa karne 14 hakuna kitu hicho. Maneno hayo yangu, ukurasa wa 510 asema waqad madha ala dhuhuri hadha dini muddatu 14 qarnan wala na'lamu fiha fatratan jara fiha tauhidu a'yadi islamiyatin ala ru'yatin wahida. Hakuna karne 14, amna. Fa inna a'dha'a al-hay'a yuqarriruna baqa'a al-amri ala ma kana alayhi. Wajumbe wale baraza la mashekhe wanaendelea kuthibitisha libakie jambo la mwezi vile vile lilivyokuwa zamani, waliacha hivyo hivyo. Wa an yakuna likulli baladin islamiyyin haqqu ikhtiyarin ma tarahu biwasitati ulamaiha min ar-ra'yayn al-mushari ilayhima, na waachiwe kila watu wa mji wa Kiislamu haki ya kuchagua wanachokiona kwa wasita wa mashekhe wao. Waachiwe katika zile rai mbili, waachiwe wale mashekhe ndio waseme hukumu hapa ni hii. Na ndivyo ilivyoketi Saudi Arabia. Wao wakasema hatupokei mwezi kutoka popote, hatupokei mwezi wa kimataifa, sisi mwezi wetu ni wa ndani. Sasa matarajio kwa mtu yoyote alitaraji kuwaona wale waliosoma Saudi Arabia wawe ni watiifu wa kwanza wa hili. Kwa bahati mbaya hili hawatii, na wakati hawatii wakitaka kujibu wanamjibu anayenukuu. Hapana. Maana katika masala ya kwa mfano hapa ulipo akitokezea shekhe ambaye kasoma vizuri, ni khiriji, ana vyeti vingi, hapaswi kunjibu mimi kwa sababu mimi nanukuu. Anachotakiwa ni kusema hivi, Huyo aliotunga hicho kitabu huyo, mimi mmetunga changu hiki hapa. Pimeni baina ya kauli mbili, kauli yake na kauli ya huyo. Mie kama mie siwezi kuwa na kosa, mimi nakili tu. Sasa hapo ndio penye mtihani niliposema tulitarajia sasa kwamba wale ambao ndio waliosoma Saudi Arabia, tulitarajia wewe watiifu wa kwanza. Anaendelea shekhe hapa mwisho, wakati anaelezea kile kikao cha mashekhe sasa cha Saudi Arabia cha Majma al-Fiqhi, ambacho nimesema dunia haiwezi kufunga siku moja. Namalizia pale mwisho ukurasa 512 sasa. Wa ala dhawi dhalika qarrara majlisul majma'i al-fiqhi al-islami annahu la hajata ila da'wati ila tauhid al-ahilla wal a'yadi fi al-alam al-islami lianna tauhidaha la yakfulu wahdatahum kama yatawahamuhu kathirun min al-muqtarihina litauhid al-ahillati wal a'yadi, wa an natruka qadiyata ithbat al-hilali ila duri al-ifta wal qada fi ad-duwal al-islamiyya lianna dhalika awla wa ajdaru bil maslahati al-islamiyyati al-amma, wa anna alladhi yakfulu tauhid al-umma وأن الذي يكفل توحيد الأمة وجمع كلمتها هو اتفاقهم على العمل بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم في شؤونهم. Asema tuendapo na hayo, kikao cha mashekhe wa fiqhi wa mkutano wa kifiqhi wa Kiislamu wanasema hakuna haja ya kuwataka watu mwezi muandamo uwe mmoja, hakuna haja hiyo. La hajata ila da'wati ila tauhidi al-ahilla, hakuna haja ya kuwalingania watu kwamba eti mwezi muandamo uwe mmoja na kwamba eti idi za Kiislamu ziwe idi moja tu dunia nzima. Hakuna haja hiyo, kwa sababu kuifanya idi iwe moja hakutaleta huo umoja unaotakiwa, kama wanavodai hilo wengi katika hao wanaopenda idi iwe moja na muandamo uwe mmoja. Kwanza wanadai hawadai. Sasa hawa hawasemi uongo. Kuna watu hapa wanadai kwamba sasa Waislamu hakuna umoja, lakini hakuna umoja yenyewe ni sie tuwafuata wao wachache. Hawajui kwamba umoja waliuvunja wao, maana watu hapa walikuwa wamoja, waliowagawa ni wao. Hapa hapa nikifumba macho hapa, tukiwaambia wazee watuambie, niambieni mwaka 78, 79, 80, 78, 79, 80, 77, nani alikuwa anaswali Idi Jangwani? Sasa aliokuja kuleta aliovunja umoja nani? Aliwaambia watu wakaenda kaswali katika viwanja huko wakawaacha wazee wao nani? Kwa hiyo inaonekana kuna watu ndio waliovunja umoja, hawataki kuambiwa rudisheni umoja. Wanaowaambia rudisheni umoja wanawatuhumu kuvunja umoja. Ala, ndio mimi hapa mifano miwili kwamba mtu afumbe macho wala sio miaka mingi, alafu akurudishie kwamba mwaka 78, 77 ilikuwa wanaswali Idi katika uwanja fulani hapa Dar es Salaam, watu wa madhehebu fulani peke yao, alafu kesho yake ndio Idi ya watu wengi. Nani? Sasa walokuja wakawagawa watu vipande vipande, yatakiwa tuwahubirie, tuwabembeleze, tuwaelimishe, tuwaambie umuhimu wa umoja ili wavunje kikundi chao cha watu wachache warudi kwenye watu wengi. Na wala hilo sio siri, hata wenyewe wanathibitisha kwamba wakishaswali Idi wanalazimika kusubiri kufurahi, maana hawana watu. Yabidi wakae wafurahi kesho, ambao ndio siku yenye watu. Sasa hii ni kuonyesha kwamba kama una kikundi kichache na ziko hoja zinazokuonyesha za msingi, wala hoja zenyewe sisemi mimi, mimi nanukuu tu. La hajata ila da'wati, hakuna haja ya kuwalingania watu ila tauhidi al-ahilla, kwenye muandamo mmoja, wal ayadi na idi fil alami al-islami, katika ulimwengu wa Kiislamu, lianna tauhidaha la yakfulu wahdatahum. Na hata ule mfano unaotolewa ule pia ni wa uongo ule, kwamba mbona wenzetu Krismasi ni moja, pia ni uongo. Wewe fungua vizuri sherehe za mwaka mpya uzisikie. Watu wana mwaka wao wenyewe ushangilie saa 6 usiku. Kuna watu wakati wanaushangilia saa 6 usiku, wale wengine kule ndio sasa wako asubuhi. Kwa hiyo hao sasa wale weshamaliza weshalala, ndio na wao wanashangilia. Na Christmas iko hivyo hivyo.
Wale wengine washaimba makanisani, washamaliza, washakula, washalala, wana shughuli zao, ndio wengine na kusali huku. Kwa ni kuwadanganya Waislamu, kuwaambia kwamba dunia nzima Christmas siku moja, kwa nini hatui kama wenzetu? Kuwa wewe kama wenzao. Sitabaki kwenye mashehe wa kitwarika kama tulivyobaki, tulivyoachwa na wanachuoni wetu. Sisi kwanza kwa bahati yetu sisi hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mimi naona fahari kusema hili ndivyo nilivyomuona Sheikh Muhammad Ayub. Mimi naona fahari kwa sababu yeye naye kamuona Sheikh Ayubu. Sheikh Ayubu naye kamuona Sheikh Shaib bin Sero. Sheikh Shaib bin Sero kamuona Sheikh Abdullah bin Nafi al-Mazru'i. Sasa inakwenda mpaka huyo aliyomuona Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Haiwezi kuwa leo wetu wajifakharisha wewe na mambo ya Mtume. Umemuona wapi wewe? Wewe hujamuona. Wewe umemuona mtu aliyemuona mtu aliyemuona mtu aliyemuona mtu aliyemuona mtu aliyemuona Mtume. Kwa hiyo mimi ni fahari. Naona fahari kusema hivi, soma utakavyosoma, kuwa na shahada kiroba, mimi nitamuona Sheikh Ahmed Ayub. Basi sisikii jingine. Na hasa akiwa ni mtu ambaye kaupoteza umri wake kwa ajili ya kuielimisha jamii, ndivyo ilivyoonekana. Namuona ni mtu wa dini. Namuona hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka niyasome maandishi haya kwa maana kubwa sana. Lakini ni vizuri nikawasomea ili nimalizie maandishi ya Mufti wa Oman. Mufti wa Oman yeye mwenzetu ameandika kitabu kizima katika swala hili. Yeye ameandika kitabu kizima, amekipa jina Ikhtilafu al-Matali'i wa atharuhu ala ikhtilafi al-ahilla. Ikhtilafu al-Matali'i wa atharuhu ala ikhtilafi al-ahilla. Mwenzetu ameandika kitabu, Mufti wa Oman. Nimewasomea maneno hapa ya Al-Bassam, ninawasomea maneno ya Mufti wa Oman, nitawasomea maneno ya aliyekuwa Mufti wa Saudi Arabia, ili ukitaka kupotoshwa kutajwa mtu mwambie hapana, au watu wengine walitumika kama spika. Hapa kuna Mufti wa Oman, hapa kuna Al-Bassam, hapa kuna mufti aliyokuwa mufti wa Saudi Arabia. Sasa ni vizuri mimi nikatumia akili nikamchukua mufti wa Oman nikamweka hapa, mufti wa Saudi Arabia nikamweka hapa, alafu nikamtafuta mtu mmoja hapa Tanzania nikamweka huku, kisha mimi nikawaona wote hawa hawawezi kuwa na elimu sawa sawa, bora huyu. Hiyo nakuacha mwenyewe. Hiyo khiari yako wewe mwenyewe sasa. Huwezi kulazimishwa, maana kila mtu dini si ameifanya kama vile soko huria. Sasa mufti wa Omani kuna maneno ameyanukuu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na siha tele. Amekuwa ni fundi wa kunukuu tena kitaalamu. Mufti wa Omani anasema katika ukurasa wake wa 14 kwenye kitabu hichi, nasaba Allahu ta'ala al-awqata asbaban li ahkamin kalfajri wazawali wa ru'yati alhilali kama nasaba al-af'ala asbaban nahaw sariqati wazina wal awqatu takhtalifu bihasabi al-aqtari. Asema Mwenyezi Mungu ameziweka nyakati kwa sababu nyingi kwa ajili ya hukumu. Zile nyakati kaziweka kwa sababu ya hukumu. Yaani wakati fulani ukifika ndio hukumu fulani inapatikana. Mungu ameweka hivyo. Asema kama vile alfajiri kuna hukumu itaingia hapo. Kama vile kupinduka jua kuna hukumu itaingia hapo. Kama vile kuonekana mwezi kuna hukumu itaingia hapo. Mwenyezi Mungu ameweka hivyo. Mufti wa Oman anasema. Asema ni kama vile Mungu alivyoweka sababu, alivyoweka matendo yazae sababu. Kama alivyoweka nyakati zikazaa sababu ukapatikana hukumu, basi hali kadhalika kuna matendo, na kama nasaba al-af'ala asbaba. Vipi? Asema mfano sarika. Sarika itazaa kitu. Zina itazaa kitu. Wal awqatu, na hizi nyakati hizi takhtalifu bihasabi al-aqtari, zinatofautiana nyakati kwa utofauti wa miji. Fama min zawali alqaumi, fama min zawali liqaumin illa wa huwa fajrun liqaumin, hakuna kupinduka jua kwa watu fulani ila saa hiyo jua hapo lapinduka, wengine kwao ni alfajiri. Wa asrun liqaumin wa magharibun liqaumin, Na alasiri kwa watu fulani ni magharibi kwa wengine. Wa nisfu llaili liqaumin, na wakati huo pia ni nusu ya usiku kwa watu wengine. Bal, anaendelea Mufti Oman, na hapo anamnukuu Al-Qarafi, ananukuu bal kullama taharrakat ash-shamsu darajatan fatilka ad-darajatu bi'ainiha hiya fajrun wa tulu'u shamsin wa zawalun wa ghurubun wa nisfu laylin wa nisfu naharin wa sa'iri asma'i zaman. Asema kila jua likitingishika mara moja tu, basi vile likitingishika mara moja, kuna watu kwao ni alfajiri, kwao ni isha, kwao ni usiku mwingi, kwao ni adhuhuri. Ndivyo inavyokuwa. Yaani hivi sasa tulipo hapa, yatakiwa ujue duniani kuna watu kwao ni alfajiri, kuna watu kwao ni isha, kuna watu kwao ni usiku mwingi wanalala, kuna watu kwao wanaamka. Watakiwa uelewe hilo. Mufti wa Omani anakuambia hayo kwenye ukurasa wake wa 14, kitabu chake anakiita Ikhtilafu al-Matali'i wa atharuhu ala ikhtilafi al-ahilla. Baada ya kusema hayo anasema kwa ajili hiyo basi, wa khataba Allahu ta'ala kulla qaumin bima yatahaqqaqu fi qatarihim la fi qatari ghairihim. Mwenyezi Mungu akamsemeza, akaisemeza kila jamii kwa kutokana na ule wakati uliopo katika mji wao. Hawezi kuisemeza jamii hii kwa wakati wa mji mwingine, hafanyi hivyo Mungu. Fala yukhatabu ahadun bizawali ghairi baladihi wala bifajrihi wa hadha mujma'un alayhi. Hawezi akasemeshwa mtu akaamrishwa jambo eti kwa sababu ya alfajiri ya watu wengine, eti kwa sababu ya dhuhuri ya watu wengine. Na hiyo kitaalamu ni jambo limepatanwa. Wakadhalika alhilalu, na ni hivyo hivyo mwezi mwandamo, matali'uhu mukhtalifatun, machimbuko yake yametofautiana. Fayadhharu fil maghribi wala yadhharu fil mashriqi, hayadhihiri, yani unadhihiri mwezi katika magharibi na usidhihiri katika mashariki. Illa fi lailati thaniya, ila wengine huupata mwezi katika usiku wa pili, kwa maana ya magharibi ya pili. Bihasabi ihtibasihi min ashuai, kwa kiasi cha kujificha kwake ule mwezi katika mianga. Wa hadha ma'lumun bidharura liman yanzuru fihi, na hili pia linajulikana kwa dharura ya kielimu kwa yule ambaye anapata muda wa kulipitia. Kwa ajili hiyo wa muqtadha alqaida, na mahukumilio ya kanuni, an yukhataba kullu ahadin, ni kusemeshwa kila mmoja bihilali qatarihi, kutokana na muandamo wa mji wake. Wala yalzamuhu hukumu ghairihi, na wala haimlazimu yeye hukumu ya mwingine. Si mnaelewa vizuri maana Mufti Omani? Maana haya hayatoki hapa hivyo, haiwezekani. Eti wewe mwezi wa watu wengine ukuhusu wewe kama ambavyo alfajiri ya wengine haikuhusu. Haiwezekani saizi ni mchana ngwambie kaswali swala isha wewe, utasema hapana, anataka kuswali isha ni yule ambaye kwake yeye tayari magharibi ishapita. Haya ni maneno ya Mufti wa Oman. Anamalizia kipengele hichi kwa kusema ومقتضى القاعدة أن يخاطب كل أحد بهلال قطره ولا يلزمه حكم غيره ولو ثبت بالطرق القاطعة، hata kama ithibiti kwa njia zenye kukata kwamba huko wakati umeingia, muda wa kuwa si wake hausiki. Kama la yalzamuna subhu, kama ambavyo haitulazimusia asubuhi. Wa in qata'na, hata kama tumekata tumekubali, bi anna alfajra qad tala ala man sharaka anna, kwamba eti alfajiri shaingia huko, wala si haituhusu. Ila hadha, tuendapo na haya ndio ashara al-Bukhari fi hadha al-hadith, akaishiria Bukhari katika hadithi hii biqaulihi, aliposema bi anna li ahli kulli baladin ru'yatahum, kwamba wana kila watu wa mji kuona kwao, wana kila watu wa mji kuona kwao. Anamalizia Mufti wa Omani maneno ya kitaalamu ambayo waalimu wakiyaelewa wawe wa kweli kuwaambia wanafunzi. Anamalizia anasema, walau kana dhalika lam yunqal an Umar bin al-Khattab wala ghairihi min al-khulafai annahu kana yaktubu ila al-aqtari wa yab'athu al-barida inni qad ra'aytu al-hilala fasumu bal kanu yatrukuna an-nasa ma'a mar'ihim Fayasiru haddan muj'an alayhi. Umar bin al-Khattab kiongozi hakuwa akiandika barua kwenye yale majimbo kwamba je, jimbo fulani Ramadhani hapa kwangu mimi ilianza siku kadha, kwa hiyo ambaye kafunga pale mbele arudi nyuma, Ramadhani ilikuwa siku hii. Alikuwa akiwaacha wote wakifunga kivyao vyao. Ingelikuwa mwezi ni mmoja na ni wa kimataifa, huyu kama kiongozi mkuu angekuwa anapeleka salamu. Sasa wanachotakiwa hapa ni watu kuwa wa kweli, na siku zote mtu hawezi kuwa na nusuru sunna akawa muongo, atakuwa hanusuru sunna. Ili anusuru sunna awe mkweli, tena awe mkweli hata kama yauma, qulil haqqa wa in kana murra, huyu atakuwa nswari mzuri. Athubutu kuwaambia wanafunzi wake kwamba haikutokea sahaba zama ambazo mawasiliano hakuna, haikutokea kuwaandikia wafuasi wake barua kwamba chukua hii barua nenda katika miji kawaambie Ramadhani ilianza siku kadhaa, isikawa walichelewa hawa, hebu nenda kawawahi. Hajafanyapo hivyo, kwa kuwa hajafanya yaonekana basi kila watu na mwezi wao. Wala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufanya namna hiyo. Huyu ni Mufti wa Oman katika ukurasa wa 14. Lakini ukurasa wa 21 Mufti wa Oman ana maneno anasema, nataka nimalizie maana muda wetu umekwenda sana na ni vizuri maswali yetu yakawa kwenye kipindi kingine. Katika ukurasa wa 21 Mufti wa Oman ananukuu tena kutusaidia. Mwenyezi Mungu ambariki. Atusaidia, asema Bwana Mtume sallama anasema sumu liruyatihi, sumu liruyatihi. Asema hiyo hadithi hiyo, sumu liruyatihi, hadithi hiyo inafanana sana ile amri yake na ile amri ya Qur'ani inayowaambia wafungaji hivi, kuleni na kunyweni mpaka udhihiri kwenu uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadhu min alkhaytil aswadi min alfajr. Yani ulipowaambia watu sumu ni ya dunia nzima, hata hii kulu washrabu pia ni ya dunia nzima, lakini hii huku ni sumu liruyatihi, hii ya huku ni kulu washrabu hatta yatabayana. Kwa hiyo hawa watakula uzi mweupe ukidhihiri ndio mwisho. Hawa nao watakaa hawafungi, mwezi ukionekana ndio mwanzo. Huyu anahitajia kuonekana mwezi, huyu anahitajia kuingia alfajiri. Asema huu ndio mfano wake. Kwa mfano huo sasa, asema tumia hesabu sasa. Falkhitabu fil ayati wal hadithi muwajjahu li jami'il umma wala ishkala. Ile khitabu, lile semezo katika hadithi na katika aya linawaelekea umma wote. Lile semezo, ile khitabu inawaelekea umma wote. Lakini muda wa kuwa Mungu ameweka mpaka, mpaka wenyewe ni kuanza kujizuia na kumalizika kula kwa kuchimbuka alfajiri na kuzama jua, na hali kadhalika ameweka mpaka katika hadithi katika kuanza kufunga na kufungua kwa kuonekana mwezi muandamo baada ya kuzama jua. Huku ameweka mpaka kuchimbuka alfajiri, huku ameweka mpaka kuonekana mwezi. Kama ambavyo hiyo aya ipo na inawaenea watu wote, lakini anayeruhusiwa kula na kunywa ni yule ambaye mwisho wake alfajiri akifika basi. Huyu wa mchana usije ukamsomea aya hii, hata kama ni amu, hata kama inawaenea watu wote. Hapo ndipo Mufti wa Oman alipotufikisha. Kwa ndugu zangu, nifunge maneno yangu kwa kopi niliyowatolea ya maneno ya mufti aliyokuwa mufti wa Saudi Arabia. Aliyokuwa mufti wa Saudi Arabia alitoa makala mwenyewe kaita Alhisabu Alfalakiyu wa Dukhulul Ahilla, ndivyo alivyoita, Alhisabu Alfalakiyu wa Dukhulul Ahilla, hesabu za kifalaki na kuingia mwezi muandamo. Mufti wa Saudi Arabia huyu akamalizia maneno yake, na mimi ni yakatekate, anasema hivi: yatakikana watu wazinduke kwamba kukhtalifiana machimbuko ni katika masala ambayo yamepatikana makindano kati ya watu wa ilmu, na kikao kiliyapitia katika mizunguko yake kikatoa maazimio. Maazimio yaangalie wengi wanasema nini. Maazimio yakapatana hivi: annal arjaha, Kauli yenye nguvu, kaulu man qala, ni neno la atakayesema inna likulli ahli baladin ru'yata, wana kila watu wa mji kuona kwa mji huo. Wa alaihim, ni juu yao, an yarji'u, kurejea, ila ulamaihim, kwa mashekhe wao, fi dhalika, katika hilo. Wamefanya hivyo kwa nini? Asema amalan bima rawahu Muslimun fi sahihihi min hadithi Quraib, kwa kutumia aloipokea Muslim katika kitabu sahihi katika hadithi ya Quraib. Maana hapa kwetu nilipata kusikia kioja, kuna watu wametabahari katika hadithi mpaka wanasema hii sio hadithi, yaitwa masimulizi. Wadu bwana, nchi yetu ni matata hii tu. Hadithi watu hayatu kibari ulama wanakaa wanaijadili hadithi, halafu atokee mtu mmoja tu anasema hii masimulizi wala sio hadithi. Mtu wa aina hiyo watakiwa usimkasirikie, bali umuelekeze. Baadaye Mwenyezi Mungu mwenyewe atamfungua, atarejea katika mstari. Kwa hiyo ndugu zangu, tumealeta haya kusudi tu ili tuweze kuelewa, na bado kuna maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen sijawasomea bado. Maana Al-Uthaymeen wakati alipokuwa anaulizwa juu ya ule mtu aliyesafiri. Al-Uthaymeen aliulizwa juu ya mtu aliyesafiri. Mtu mmoja asema kuna watu hao wenzetu mwezi unaandama kabla yetu sie. Huyo Al-Uthaymeen anayeulizwa masuala hayo lazima umuelewe. Huyo wakati anaulizwa ni Msaudi na ni udhu, Mungu amrehemu. Aliulizwa hivi, kuna baadhi ya miji wanaona mwezi muandamo kabla yetu au baada yetu, kabla yetu au baada yetu. Je, sie tulazimiane na kuona kwao au tuangalie kuona miji yetu? Kwa mfano, mtu kasafiri hapa kutokea Saudi Arabia akaenda Pakistani, na umethibiti mwezi katika waqad thabata shahru fil mamlakati duna Pakistan, na mwezi umethibiti Saudi Arabia lakini Pakistani hujaonekana. Je, tufanyaje? Alipojibu asema, idha kunta fi baladin, ukiwa katika mji wewe hujui watu wameona mwezi mwandamo au hawakuona, wewe utajengea juu ya asili. Ukitia shaka umeonekana mwezi mwandamo au hapana, ukiwa katika Shaabani hakukulazimu wewe kufunga, na ikiwa katika Ramadhani wewe usifungue. Lakini suali ambalo limekuja kwetu kwa mtu ambaye kasafiri kutokea Saudi Arabia kwenda Pakistani na akafika Pakistani, na wa Pakistani hawakuona mwezi, wa Saudia mwezi wameuona, na kulu tunamwambia huyo mtu ambaye Saudi Arabia mwezi umeonekana ni Idi, Pakistani hawakuuona, tunamwambia hivi, tabqa swaima, utabakia wewe umefunga, liannaka fi makanin lam yura fihi alhilalu, wewe upo katika mji ambao mwezi haujaonekana huko Pakistani. Haya, mtu hapa mwezi akiuona ukimwambia Uthaymeen akwambia wewe tabqa swaima, ngojea bana mwezi uonekane hapa, mtakubaliana? Ndio kwanza enda swali alafu alakashata hadharani kukudhihirishia kwamba leo kalaidi. Sasa mtu aina hii atakadua, ataka maelekezo. Na huyu ili umsaidie kumuokoa, mwambie maneno hayo ni ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, kitabu chake Al-Jami'u ndio kitabu chake Lifatawa Siyami, Al-Jami'u Lifatawa Siyami, ukurasa wa 39. Anamjibu mtu aliyekuwa na Pakistani, Saudia mwezi wameuona wanakula sikukuu. Anamwambia wewe na Pakistani, wewe utabakia umefunga kwa sababu upo katika mji ambao mwezi huko haujaonekana huko. Ansar Sunna hapo utamwambia maneno ataelewa? Atakubali kweli? Si mtihani huo. Lakini wajibu kumfikishia ujumbe. Muislamu wajibu wake kumfikishia mwenzake ujumbe. Amefata hakufata, lakini kazi ya ujumbe umeifikisha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wajibu wetu kuwa makini, na mimi niwape kipimo kidogo tu cha kisheria, kipimo cha kuwafuata wazee wetu. Hichi kipimo ni kikubwa sana, na ndio maana kuna watu wanakufutia hicho kipimo. Hapana, wafuate wazee wako.
Si kweli kwamba nchi haikuwa na mashehe ila hawa waliokuja mwishoni mwa miaka ya 70 na 80. Ni uongo, ilikuwa na mashehe nchi hii. Na hao mashehe hao ndio waliofanya tukawatoa halali. Hao mashehe hao walikuwepo. Si kwa tunajigamba hapa tutoa halali kwa sababu ya mashehe hao. Si kweli kwamba yetu walikuwa hawana ilmu, huo ni uongo. Walikuwa na ilmu na walikuwa na uwezo mkubwa wa kisheria. Na ndio maana leo fatwa kama hizi zinatoka zinawaunga mkono wale mashehe. Kama kweli hawa ndugu zetu ni wacha Mungu, walipaswa wafuate mashehe hawa walau kwenye hili moja, hili moja tu wafuate, mengine wayaache, lakini hili moja wafuate. Lakini ndio kwanza tumeamua kukataa, hata kama tunaona mashehe wanazungumza. Sasa huo ni msiba. Kwa ndugu zangu, nifunge kwa ule mushkeli niliowaambia mwanzo kwamba kama mwezi ni wa kimataifa, magharibi Tanzania mwezi umeonekana, mtu wa Marekani kesha kunywa chai, ukimwambia kwamba kuanzia sasa funga, atafunga. Mwakani wamwambia tena kuanzia sasa wewe funga, atafunga. Mwaka kesho kutwa mwambia kuanzia sasa funga, atafunga. Kuna siku atakuuliza, mbona huu Uislamu hautendi haki? Wewe unaipata Ramadhani safi, lakini mimi naipata kila saa 2 baada ya chai. Imekuwa kuwaje? Nyi wenzetu huko mnaipata safi, si huku utaipata baada ya kunywa chai. Huwezi kumuondoa kwenye mgogoro ile umwambie rudia katika mwezi wa ikhtilafu al-matali, mgogoro utaondoka. Lakini pia mtu eti mwanamke akaeda hapa Tanzania, anangoja eda yake iishe aolewe, halafu aanze kuulizia China kama mwezi umeonekana, Malaysia kama mwezi umeonekana, ili eda iishe. Utakuwa Uislamu umemtengenezea huyu hukumu nzito, na Uislamu ni dini nyepesi. Kwa hiyo ili kuondosha mgogoro lazima uwe ni mwezi wa hapa hapa. Lakini pia nifunge kwa kuuliza sasa, Bwana Mtume sallam mpaka anaondoka, vyombo vya mawasiliano havikuwa vikubwa kama vya kwetu. Maswahaba mpaka wanaondoka, tabiina mpaka wanaondoka, tabi'i tabiina mpaka wanaondoka. Kwa tafsiri fupi kabisa ambayo haina mjadala ni kwamba walifunga kwa kutofautiana. Swali, sunna ya Mtume aliyoiacha mpaka anakufa ni ipi? Ni dunia kufunga siku moja wote pamoja, au ni dunia kutofautiana? Kwa sababu ukisema walifunga pamoja dunia nzima, itabidi uulizwe waliwasiliana vipi? Kama unakubali kwamba walifunga kwa kuachana, huko wamefunga kivyao, wale kivyao, wale kivyao, sunna ya Mtume ni kuwaacha watu wafunge tofauti. Hiyo ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika hili Ansaru Sunna ni sisi. Katika hili
Allahumma salli wa sallam
sisi ndio ambao tunanusuru sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam,
Si hapa twafunga, na Sheikh wa Saudi Arabia asema Saudi Arabia wanaswali Idi, Pakistan wanafunga. Hii ndio sunna aliyoacha Mtume.
sallallahu alayhi wasallam,
Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema kasoma na ana vyeti, halafu ataka watu dunia nzima wafunge siku moja, ana khalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo mtu wa aina hiyo, yeye ana vyeti, wewe huna cheti, muelimishe. Mwambie bwana, elimu haizingatii vyeti, ingawa mwenzangu una vyeti. Lakini je, wakati Mtume anaondoka walikuwa watu wanafunga pamoja? Wakati masahaba wanaondoka walifunga pamoja? Je, sunna aliyoacha Mtume ni ipi? Ni watu kutofautiana eh? Basi tuihuishe sunna hii. Mbona wataka watu wote wafunge pamoja, unakhalifu sunna, utakuwa mtu wa bid'a wewe. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie yale ya kheri yote tuyafate na yale ya shari tuyaepuke. Lakini niwape hadithi moja alafu mkaifanyie kazi. Na nasema Kiswahili tu. Wewe kila ukimwona mtu wa mwezi wa kimataifa mwambie chukua hii hadithi nisaidie, nafanyaje? Sisi Waislamu tuna khusufu. Khusufu ni swala ya kupatwa mwezi. Tuna kusufu, swala ya kupatwa jua. Sawa sawa. Sasa Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hili jua na mwezi ni alama katika alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hili jua na mwezi. Jua na mwezi havishikwi kwa sababu eti mtu kafa au fulani kazaliwa. Hapana, ni mpango tu wa Mungu. Ikitokezea nyie mmeona kwamba jua limeshikwa au mwezi umeshikwa, kabirini na swalini, kabirini na swalini. Sasa basi mwambie Ansar Sunna hivi, Mwezi umeshikwa hapa Tanzania ni usiku, lakini magharibi ni mchana, na ni Marekani ni mchana, kwao jua lawaka. Je, naweza mimi kumwambia mtu wa Marekani ambaye ni mchana swali swala ya kushikwa mwezi? Kwa sababu mwezi ni mmoja hivyo. Allahumma Wajua dunia mwezi ni mmoja, sio miwili.
Allahumma salli wa sallam.
Kwa sasa nimpigie simu, bwana habari gani huko? Saa ngapi? Sema saa 7 swala ya dhuhuri. Hapana, mkimaliza hapo mswali swala ya kushikwa mwezi, mwezi umeshikwa huku. Na hadithi ya Mtume ni amu, hiyo kabiru waswalu ni kama sumu. Atakwambia wewe huko lazima ukabiri na uswali kwa sababu kwako wewe khusufi ipo, kwangu mimi khusufi haipo. Ukiniambia ni swali swala ya kushikwa mwezi wakati mwezi haujashikwa nitachekwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuelewa. Lakini la mwisho nimsaidie. Swala zetu hizi zinaendeshwa kwa jua, haziendeshwi kwa saa. Narudia. Swala zetu hizi zinaendeshwa kwa jua, haziendeshwi kwa saa. Na ndio maana huyo anayesema sanjari hutokezea wenzio waswali magharibi kule, yeye magharibi bado. Ingawa akiangalia saa Saudi Arabia 12 dakika 5 wenzio waswali magharibi, yeye huku magharibi bado. Kwa sababu ile swala haiendeshwi kwa saa, inaendeshwa kwa jua. Ndio maana hii swala ni kitu mustahdatha cha hivi karibuni tu. Matumizi hasa ni jua. Ndio maana hata bwana mkubwa mle kwenye safina, adhuhuri inaingia hivi, alasiri inaingia hivi. Hakwambia adhuhuri saa 8, hakwambia adhuhuri saa 8. Ukibeba kile kitabu ukaenda nchi kama vile Uingereza ambao hutokezea baadhi ya siku za baridi na joto, yale masaa na kuzama kwa jua na kuachana kuna kuwa tatizo kubwa, ukitumia kile utashindwa. Kwa wajibu wetu huyu ni kumuelimisha, kumwambia unachofanya hakiwasaidii Waislamu. Kwamba na pia akiona kwamba mimi nawaambia sanjari maana yake tarehe iwe moja, mchukue huyo, kisha mchukue Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen aliyemwambia mtu aliyeko Pakistani kwamba wewe endelea kufunga huko Pakistani, upo katika mji ambao mwezi haujaonekana, ingawa hapa Saudi Arabia ni Idi. Kwa hiyo hakutakiwa mtu kuiambia dunia iwe pamoja, hapana, atakuwa na hukumu vitu pasina msingi wa kisheria. Kwa ndugu zangu, niwapangieni inshallah katika siku za mbele nitakuja fanya mukhtasar na niwaachie maswali muulize sana, kwa sababu moja katika tabia zetu sisi hapa ni kuachia mkauliza maswali, na alhamdulillah majibu yake yapo na anayejibu sio mie. Angekuwa mjibuji ni mimi mngeshinda, lakini madhala atakayejibu ni Al-Uthaymin, atakayejibu mufti wa Omani, atakayejibu mufti wa Saudi Arabia, atakayejibu Said Ahmad Barakati. Hawa majibu hawashindwi hawa. Ibn Baz ndiye atakayejibu, hao watajibu. Mie kama mie nitashindwa, lakini hawa mimi kazi yangu ni kufungua kwambia, wewe bwana wewe, ngoja tukuletea Ansar Sunna umuone hapa. Huyu hapa. Kama haja yako ni kunusuru sunna ya kweli, rudi katika vile mtume alivyowaacha watu. Wacha kutegemea vyombo ambavyo umeme ukizimika hakuna swaumu. Usifanye namna hiyo. Rudi katika utaratibu aliotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe yale ya kheri tuyafate na yale ya shari tuyaepuke. Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe zetu, awaingize peponi, awasamehe atharati zao, na sisi sote Mwenyezi Mungu atuue katika shahada, atupe katika Uislamu ulio safi. Kwa wale ambao watapata matangazo yetu na pengine hawatakuwepo msikitini, tuwaingizie kwamba wanaweza kuulizia kwa namba yangu ile 0784 299 749 au 0754 299. Hapa akawa akamshinda Ibn Baz, kamshinda Uthaymeen, kamshinda Mufti wa Omani, kamshinda Barakati, hatoweza. Kwa hiyo nina imani kila swali mimi nitapaza sauti ili kuwajibiwa wanachuoni. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Allahumma salli ala.